Tumezaliwa tukiwa wasichana wawili. Then my dad akaanza kulala na sister yangu mpaka sister yangu akapata mimba yake.
Kai.
So when I was 12 years alitaka pia kulala na mimi, nikatoroka nyumbani, which really
Your dad akalala na sister yako mpaka akapata mimba.
which
Alafu baadaye akataa kulala na wewe.
so,
Wewe ukatoroka. Ehe.
which really nilioleka nikiwa 13. Sasa I'm 21, niko na watoto watatu hapo. My first born ako 8 years, niko na 6 years na niko na mdogo anaelekea 1 year.
Wewe uko na miaka ngapi?
21.
Na uko na watoto wangapi?
Tatu.
Ai. 21 years na uko na watoto watatu. Ulianza kuzaa lini sasa? Ulianza kuzaa lini mtoto wa kwanza?
Nilikuwa 13 years, ako 8 years.
Mtoto wako wa kwanza ako 8 years. Huyu alizaa akiwa na 13 years. Baba yake alikuwa anataka kulala na yeye, alilala na sister yake. Kwa hivyo zile shida ako nazo si kuzaa angezaa, alizaa ni kwa sababu ya matatizo akiwa 13 years.
Sasa bwana mwenye alikuwa amenioa, nikienda kupata huyu mtoto wa mwisho, wote nimepata na CS. Aliniacha hosi huko Ruiru na akaenda. So mi niliongea na madaktari na wakaniachilia na wakanilipia mpaka gari ya kufika nyumbani, but kufika home tulikaa only one month tukafungiwa nyumba. Kufungiwa, nimeishi kwa street from last year mpaka hii December. A whole year nimekuwa tu nje na watoto wangu. OCS wa hapa Matopeni ndiye amenirentishia nyumba hapa hivi. Alinilipia only one month na akanipea vitu za kutumia. Sasa hii tuko tu hivyo na watoto. Nimekuwa nikikuja hapa kujaribu kupatana na wewe, but sijaipatana na wewe.
Letea handkerchief. Shika, tumia hii yangu. Ehe.
So hapo kwenye nakaa amenirentishia for one month, wakachangana huko wakanipea mattress, sufuria, nini,
Nyumba ni pesa ngapi?
2,000. Akanisaidia kujoinisha watoto shule, wanasomea hapa Mwenje, wako na one week wakienda shule from last year mwezi wa pili hawajakuwa shule. So I don't know what to say.
Sawa. Nitakulipia miezi 2, 2 month ya nyumba.
Asante.
Sawa. In Jesus name.